Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kuhusiana na mila na tamaduni, sasa tuvuke mipaka. Na leo hii China imejenga mtandao mkubwa zaidi wa kisasa wa 5G ulimwenguni, ambapo vituo vya msingi vya 5G na watumiaji wa mtandao huo vinachangia zaidi ya asilimia 60 ya jumla duniani. Haya ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa Alhamisi katika mkutano wa Shirika la Mtandao wa Dunia WIC jijini Wuzhen katika mkoa wa Zhejiang mashariki mwa China. Maelezo zaidi ni katika makala yetu ya Ifahamu China.
Kufikia Juni mwaka 2024, China ilikuwa na vituo vya mawimbi ya 5G milioni 3.8 kwa mujibu wa ripoti ya maendeleo ya mtandao wa China ya mwaka 2024 iliyotolewa kwenye mkutano huo. Ripoti hiyo iliyochapishwa na chuo cha utafiti wa mtandao wa Cyberspace CACS inabainisha kuwa China pia ni soko kubwa zaidi la mtandao ulimwenguni, ikiwa na idadi kubwa zaidi ya watumiaji. Maendeleo haya yamechochea ukuaji wa uchumi wa kidijitali wa China. Mnamo mwaka 2023, thamani iliyoongezwa na sekta za msingi za uchumi wa kidijitali ilizidi yuan trilioni 12, sawa na takriban dola trilioni 1.6 za Kimarekani, ikichangia takriban asilimia 10 ya pato la taifa, yani GDP, kulingana na ripoti hiyo. Ukuaji wa uchumi wa kidijitali pia umejidhihirisha kupitia kuongezeka kwa umaarufu wa sekta za utamaduni wa kidijitali kama vile michezo, fasihi ya mtandaoni, michezo ya kidijitali na katuni ambazo zinapendwa sana ndani na nje ya China. Mkutano wa siku 4 wa WIC Wuzhen wa mwaka 2024 ulifungwa Ijumaa katika mji wa maji wa Wuzhen, mkoa wa Zhejiang, mashariki mwa China. Mkutano huo uliokuwa na kauli mbiu kukumbatia mustakabali wa kidijitali unaolenga watu wa AI kwa maendeleo bora, kujenga jumuiya yenye mustakabali wa pamoja katika mtandao, ulijumuisha mijadala midogo 24 kuhusu mada kama mpango wa maendeleo ya ulimwengu, uchumi wa kidijitali na usimamizi wa data.
81亿元人民币。
Hadi Disemba mwaka wa 2023, ukubwa wa soko la burudani na vyombo vya habari vya mtandaoni vya China likijumuisha video ndefu na fupi, matangazo ya moja kwa moja na sauti ulikadiriwa kuwa dola bilioni 160 za Kimarekani.
国 内游戏市场实际销售收 入达3019.64亿元。中国网络文学 出版市 场销售的规模超 过40亿元，海外访问用户达2.3亿。
Soko la michezo ya mtandaoni nchini China ilizalisha dola bilioni 44 za Kimarekani katika mauzo.